Kesho.
Nadia Mukami.
Hello. Sasa poa, happy new year.
Mambo. Happy New Year to you. How you doing?
Niko poa, niko studio, acha nikupigie tafadhali.
Ah.
Tafadhali, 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 tafadhali.
Ah. Ah, no, 5 minutes to.
Haya, niambie.
E bwana, karibu katika Radio 47, Nadia.
Asante sana, asante.
Najua unapika kitu.
Ndo hiyo sasa, nipo studio.
Kitu amazing.
Aha, album ya 2024, album of the year.
E bwana, tayari. Alafu huku tuna save pesa, huku tunatengeza pia zengine.
Ndo hiyo sasa, tutapumzika tukikufa.
Kwa mpigo, kupumzika ni mbinguni. Kaya anaendeleaje?
Yes. Ako salama, ako terrible tu, anasumbua sana.
E bwana, yule ndo ambaye aitwa materible nani wale, yaani kuingia kwa nyumba
Terrible tu. Ako terrible tu.
Nadia, nimekupigia simu kwa sababu kuna kitengo kinaitwa hisi ya kusahau, na naongea na mtu anatuambia kitu ambaye ilimtokea maishani ambacho mpaka leo anakikumbuka.
Aha, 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 aha.
He bwana, tueleze ilikuwa lini, mwezi gani, mwaka gani na ilikuwaje?
Hello, hello.
Nasema tueleze nini ambacho kilikuwa ilitokea maishani ambacho mpaka leo hujawahi kukisahau.
Aha. Mhm. Number one, siku ambayo nilimpata mtoto wangu na siku ambayo nilitoa wimbo wa maombi.
Maombi.
Yes, kwa sababu ndo wimbo ambao naweza nikasema kifedha ndo ulibadilisha maisha yangu, ndo nikaanza kupata corporate jobs, yaani maisha yangu ilibadilika after maombi.
Before maombi life was hard.
Yeah. Yes, it was. Nilikuwa nina hits lakini hakuna pesa, so huwa kuna ile nyimbo ambayo unaifanya and haujui the importance of it, and alafu unajua it was a gospel song, so haikuwa ni kitu, mimi ni secular artist, so the reception was amazing.
Yes.
Nikashoot Skiza, nikakuwa one of top earners wa Skiza.
Wow.
Yani ilikuwa amazing, ilibadilisha maisha yangu in a way.
So a girl from Mwihoko.
Yaani KRA watu wanasikiza.
A girl from Mwihoko ndio akatasua. We, beautiful. Ukipiga hesabu ya haraka haraka, hiyo track ilikupa kama ngapi hivi?
Yeah. Mhm.
Rough estimation. KRA ofisi ishafungwa.
Ah, siwezi nikasema on air.
Ofisi ishafungwa sasa, KRA wako.
Huwa sisemi pesa on air ama like on a social setup.
In public, eh.
Yes, in public. Naona huwa si poa.
Lakini ilikuwa pesa maana.
Yeah, ilikuwa ni pesa ambayo ilibadilisha my life kwa sababu nilihama hata mahali nilikuwa naishi, nikaanza kujitegemea even on a better way, nikanunua Kapaso.
You know. You know.
Hiyo ndio ilikuwa gari yangu ya kwanza, by the way.
Wow. Kapaso.
Yes.
Bado kaka kama ulikishapiga bei.
Kako nilipewa wazazi wangu.
Wow. Na hapo sasa ndo akajua kumbe hii inaweza peana pesa.
Yes. Ndio hiyo sasa.
Maana najua mwanzo mwanzo kidogo alikuwa anakaza.
Yeah, walikuwa hawaamini.
Sio juju ni maombi.
Yeah.
Ah. Nipe kidogo nikuache uendelee kurekodi.
Hello.
Nipe kidogo hiyo sio juju ni maombi uendelee kurekodi.
Hello.
Hunipati Nadia?
Hello.
Haunipati? Hey, hey.
Hello.
Hello. Hey, watu washaniroga.
Hello.
Washaniroga yani mpaka sasa simpati tena Nadia.
Hello.
Hi.
Eh, nakusikia sasa.
Tupe kidogo ili uendelee kurekodi studio. Hiyo sio juju ni maombi.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Wow.
Ingekuwa binadamu wanatoa ningekosa. Sio juju, ni maombi.
Eish.
Ni maombi. Si kelele, ni maombi.
Da. E bwana,
Wacha niendelee kurekodi.
kuna watu wana bahati hii Kenya. Make na imagine Arrow Bwoy ako pale chumbani kifua wazi.
Mhm.
Alafu umemlalia kifuani unamwimbia hivyo.
Asante sana, asante. Kwa heri, kwa heri.
Bye.